Habari za asubuhi, karibu tena Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Disemba 14, 2016. Na moja kati ya habari kubwa ambayo imejitokeza karibia magazeti yote Tanzania kwa siku ya leo ni kuhusu Rais Dr. John Pombe Magufuli kuifumua CCM. Na katika gazeti la Nipashe leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa kama nilivyosema inasema Magufuli sasa aifumua CCM, muundo uongozi wabadilishwa, sababu Polepole kumrithi Nape zatajwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mabadiliko makubwa yaliyokuwa yanasubiriwa kufanywa na ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na mwenyekiti wake Rais John Magufuli yalianza rasmi jana, huku panga likiwafyeka wajumbe wa vikao vya juu vya uamuzi ndani ya chama. Katika mabadiliko hayo yaliyotangazwa baada ya kumalizika kwa kikao cha siku moja cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC jijini Dar es Salaam jana, idadi ya wajumbe wa vikao na idadi ya vikao vya chama katika ngazi mbalimbali ili kuongeza ufanisi wa utendaji wa chama na kuongeza muda viongozi wa chama kufanya kazi za chama kwa umma badala ya kutumia muda mwingi vikaoni. NEC ambao kwa sasa ina jumla ya wajumbe 388 sasa wamepunguzwa kwa wajumbe 158 sawa na asilimia 40.7. Idadi hiyo inajumuisha wenye viti wa mikoa 32, wajumbe wa NEC wa mikoa 26 wa bara na 24 wa Zanzibar, wajumbe wa NEC taifa 15 wa bara na 15 wa Zanzibar. Wengine ni 7 wa kuteuliwa na mwenyekiti, wajumbe wa NEC wa jumuiya UVCC 5, UWT 5 na wazazi 5. Wengine ni wajumbe 5 wa NEC kutoka bungeni, katibu wa kamati ya wabunge wa CCM mmoja, wajumbe 3 kutoka baraza la wawakilishi na katibu wa kamati ya wawakilishi mmoja. Katika orodha hiyo wamo wajumbe wanaotokana na nyadhifa zao ambao ni mwenyekiti wa CCM mmoja, makamu mwenyekiti bara mmoja, makamu mwenyekiti Zanzibar mmoja, makamu wa rais mmoja, waziri mkuu mmoja, makamu wa pili wa rais Zanzibar mmoja, spika wa bunge mmoja na spika wa baraza la wawakilishi mmoja. Kadhalika wamo mwenyeviti wa wazazi mmoja, mwenyekiti wa UVCCM mmoja, katibu mkuu wa wazazi mmoja, katibu mkuu UWT mmoja na katibu mkuu UVCCM mmoja. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema mzee wa upako ageuziwa kibao. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema wanaharakati na viongozi wa taasisi za habari nchini wamepinga vikali kauli za vitisho zilizotolewa na mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC Anthony Lusekelo dhidi ya waandishi wa habari, huku akivishangaza vyombo vya dola kwa kutomkamata na kumhoji mchungaji Lusekelo maarufu mzee wa upako alipotoa kauli yake hivi karibuni. Wanaharakati na viongozi wa taasisi za habari nchini wamepinga vikali kauli za vitisho zilizotolewa na mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC Anthony Lusekelo dhidi ya waandishi wa habari, huku akivishangaa vyombo vya dola kwa kutomkamata na kumhoji. Mchungaji Lusekelo maarufu mzee wa upako alitoa kauli yake hivi karibuni ikiwa ni mwendelezo wa mahubiri yake ya 4 katika wiki ya 3 mfululizo kujibu yaliyoandikwa kwenye vyombo vya habari kuhusu kumfanyia fujo jirani yake akidaiwa kuwa amelewa. Kila mwandishi wa habari aliyeandika vibaya ikifika mwezi wa 3 Machi akiwa hai, mimi naacha kuhubiri, nafunga virago na kwenda kuuza gongo. Sasa Mungu ndiye atakayeamua kwamba ama aniache kuhubiri mimi au wewe ufe. Najua leo mko humu mmekuja na mnasikiliza tu, alikaririwa mchungaji Lusekelo wakati wa ibada hiyo. Makamu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile akizungumza na Nipashe jana jioni alisema kisheria haikuruhusiwa kutoa tamko la aina hiyo, na kwa tamko hilo ilibidi akamatwe ili achunguzwe kwa kuwa inawezekana kuna mpango anaofahamu jinsi itakavyotendeka dhidi ya aliyowalenga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema 10% sasa marufuku, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema serikali ya awamu ya 5 imeendelea kupambana na wapiga dili baada ya jana kutangaza kupiga marufuku utaratibu wa kuwa na watu wanaopata 10% katika mchakato wa manunuzi ya umma. Aidha imesema kuanzia Sasa wapiga dili na vishoka hawatavumiliwa na watashughulikiwa ipasavyo. Na akizungumza jana katika kongamano la saba la wataalamu wa bodi ya manunuzi na ugavi lililofanyika mjini Arusha, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji alisema ni vizuri kila mhusika wa manunuzi asimame vizuri kuhakikisha kila fedha inayotoka ya serikali na kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe inasema ajira za mwagwa, walimu kibao sekondari waula serikalini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema baada ya kusitisha ajira za umma kwa takriban miezi 9, hatimaye serikali imetangaza ajira kwa wahitimu wa ualimu kwa shule za sekondari. Hata hivyo, ajira mpya zilizotangazwa na serikali jana zinahusu walimu wa ngazi za wastashahada. Hata hivyo, ajira mpya zilizotangazwa na serikali jana zinawahusu walimu wa ngazi ya stashahada na shahada ya ualimu wa masomo ya sayansi na hisabati kwa shule za sekondari. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa jana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Maimuna Tarishi na kuchapishwa kwenye tovuti rasmi ya wizara hiyo, serikali inatarajia kuajiri walimu wa masomo ya sayansi na hisabati kwa shule za sekondari waliohitimu mwaka jana. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele kuna habari kubwa inayosema JPM aifumua CCM, aongoza kikao cha NEC kufanya mabadiliko ya muundo wa chama hicho, Polepole amrithi Nape. Lakini pia kuna habari mwendelezo zinazosema wajumbe wa NEC, wajumbe wa kamati kuu ngazi ya mkoa, vikao vya kamati kuu, vikao vya NEC pia ngazi ya wilaya. Ni habari moja hiyo kwa siku ya leo, ambapo habari hii yote unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine nasema Lowassa adai TB Joshua amemtabiria ushindi Chadema, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa amesema ataingia Ikulu baada ya miaka 4 ijayo, na rafiki yake TB Joshua amemtabiria kuwa serikali ijayo itaongozwa na Chadema. Lowassa ambaye alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro cha urais mwaka jana ameonyesha nia kuingia tena kwenye mpambano huo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akizungumza na viongozi na wanachama wa Chadema mkoani Tabora, waziri huyo mkuu wa zamani alisema ana uhakika kuingia Ikulu bila ya umwagaji damu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema serikali yatoa sababu tatu kupanda bei ya sembe, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema japokuwa bei ya sembe imeendelea kupanda kwa miezi miwili sasa na kuzua hofu, serikali imesema ni hali ya kawaida kwa mwezi wa Disemba na Februari kila mwaka, ila imepanga kuingiza sokoni unga kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Kauli hiyo ilitolewa jana na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Tate Ole Nasha alipotafutwa na waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi ili aweze kufafanua kuhusu kupanda kwa bei ya unga na hatua zilizochukuliwa na serikali kudhibiti hali hiyo. Ole Nasha alikuwa akitoa ufafanuzi wa habari ya uchunguzi uliofanywa na gazeti hili la Mwananchi kuhusu kupanda kwa bei ya sembe kutoka kati ya shilingi 800 hadi 1000 kwa kilo hadi kufikia shilingi 1500, huku mfuko wa kilo 5 ukiuzwa shilingi 29,500 badala ya kati ya 22,000 na 24,000. Habari nyingine nasema maharusi wazirai baba kuzuia harusi kanisani, na habari hii tukiangalia pia kwa undani zaidi nasema katika moja matukio ya nadra kuwahi kutokea katika familia, baba mzazi wa mmoja wa wanaharusi mwishoni mwa wiki aliibuka kanisani saa chache kabla muda uliopangwa kwa kufunga harusi na kuweka pingamizi. Maharusi waliopatwa na mkasa huo ni bwana harusi Yohana Mohamed na bibi harusi Rose Sembee, na kitendo cha wazazi wa Yohana kuweka pingamizi kilisababisha maharusi wote wawili kupoteza fahamu, na licha ya harusi kutofungwa, wawili hao waliamua kwenda ukumbini kuungana na waalikwa saa 11 jioni wakitokea hospitali ambapo walikuwa wamepumzishwa. Tukio hilo la aina yake ambalo limekuwa gumzo mjini Moshi lilitokea Jumamosi iliyopita katika parokia ya Korongani ya Kanisa Katoliki jimbo la Moshi. Habari ambazo Mwananchi imezipata zinasema kuwa mzazi huyo ambaye ni shehe wa dini ya Kiislamu aliibuka kanisani saa saa 4 asubuhi kupinga mwanaye kuoa baada ya kubadili dini. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa baba huyo alidai kuwa kijana wake alikuwa na mchumba kijijini kwao ambaye alipaswa kufunga naye ndoa kwa taratibu za dini ya Kiislamu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi zinasema TRA yasema makanisa sichanganye sadaka na mapato mengine. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia mkurugenzi wa Jamii Forums ashikiliwa na polisi Dar es Salaam na Hashim Rungwe kumtetea ndama mtoto wa ng'ombe. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Vigogo wa serikali matumbo joto. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema CCM wafumuliwa. Ni habari kubwa hiyo ambayo inasema idadi ya wajumbe NEC watakuwa 158 kutoka 388. Idadi ya wajumbe CC watakuwa 24 kutoka 34. Wajumbe wa NEC, UVCCM, UWT na wazazi kutoka 10 hadi 5. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema serikali yatangaza ajira walimu wa science. Lakini pia mkurugenzi mtandao wa Jamii Forum akamatwa Dar. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiziangalia habari nyingine zinasema boda boda Tabora mvamia Lowassa hotelini. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Ronaldo atwaa tuzo ya Ballon d'Or 2016. Tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema JPM afyeka wajumbe CCM, wajumbe NEC CC wabaki nusu kuboresha utendaji. Wajumbe NEC CC wabaki nusu kuboresha utendaji. Mpogolo, Polepole, Lubinga wapewa majukumu mapya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema Majaliwa agundua janja ya nyani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Gwajima wenzake kujitetea Januari 13. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine tukiziangalia katika ukurasa huu ambaye zinasema bosi mtandao wa Jamii Forums atiwa mbaroni, Dr. Nchimbi Sendeka mtobolea siri JPM, lakini pia maofisa TRA kizimbani kwa rushwa, polisi akamata mitungi mirija ya shisha. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba ya achana rasmi na Mkude. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima tukiliangalia nalo katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika CCM yasukwa upya, Magufuli aweka hadharani taswira anayoitaka, wajumbe NEC wapigwa panga kutoka 388 hadi 158, kadi kufutwa kutengenezwa upya za kielektroniki. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema Mpogolo, Polepole na Lubinga sura mpya ndani ya Secretariat. Sirro asema msitishike na vitisho vya mchungaji Lusekelo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili kuna habari tu nyingi za udaku, lakini vile vile katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani ukiliangalia pia katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu hizi nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Simba wanakimbia hawana breki, Simba 2016 2017, na pia kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba Katika ukurasa huu wa mbele, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Habari nyingine sema Yanga yanasa jembe hatari la Mbeya City, Simba noma yashusha striker mpya. Lakini pia katika habari za kimataifa kuna habari inasema Arsenal yasema Bayern wanatakiwa kutogopa, na katika habari za burudani kuna habari inasema Roma darasa kumaliza ubishi da live. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema Ronaldo amzidi Messi kwa kura 429, na pia habari nyingine inasema Arsenal yasema Bayern wanatakiwa kutogopa sisi. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Champion. Tukimalizia na gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika Pluji mwaokoa jahazi Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Lakini pia habari nyingine sema Umoji awacharukia wachezaji Simba Sport Club, na ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine zinasema Mgana wa Azam ampa tano kiungo mpya Msimbazi, Kotei wa Simba cha kabisa, lakini Zulu asema sijalala nitawasha moto. Na katika habari za kimataifa kuna habari inayosema Ronaldo asema santeni wana kwa Ballon d'Or. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inayosema santeni wana, Ronaldo awashukuru walomsaidia kunyakua tuzo ya Ballon d'Or. Na pia habari nyingine inasema Mourinho aibadilishia silaha Palace. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Dimba. Na gazeti la Dimba kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Kwa kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo unaweza kuwa wa kwanza kupata habari mpya kila inapotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa.